Tuwatunze watoto, watoto yatima walioachwa na wazazi wao kwa matatizo mbalimbali. Tuwatunze watoto, watoto yatima walioachwa na wazazi wao kwa matatizo mbalimbali.
Watoto hawa hawakupenda kuwa kama walivyo, imetokea wazazi wao kutoweka duniani. Tusiwanyanyase na tusiwanyanyapae, maana hawa ni binadamu kama sisi. Watoto hawa hawakupenda kuwa kama walivyo, imetokea wazazi wao kutoweka duniani. Tusiwanyanyase na tusiwanyanyapae, maana hawa ni binadamu kama sisi.
Tuwatunze watoto, watoto yatima walioachwa na wazazi wao kwa matatizo mbalimbali. Tuwatunze watoto, watoto yatima walioachwa na wazazi wao kwa matatizo mbalimbali.
Sisi ni watoto wa wachungaji wa mkoa wa Tanga ambao una majimbo matatu, yaani Tanga Magharibi, Tanga Mashariki na Tanga Kaskazini. Tumefanya kongamano letu zuri sana ambapo tulipanga mwaka jana tutafanya huduma ya kijamii. Huduma ya kijamii kwa maana ya kwamba kuwaona watoto wenye uhitaji, kuwaona wanawake wenye uhitaji au wachungaji wale wanaoishi katika mazingira magumu kama hivyo. Kwa hiyo katika kongamano letu la mwaka huu tulimwomba Mungu atusaidie tulifanikishe ile azma ambayo tuliadhimia mwaka jana, na Mungu amekuwa mwema sana tukishirikiana na uongozi wa PCF Taifa kuanzia mratibu wetu mkuu ambaye ni Mr. Zefania Mkuyu pamoja na kamati yake, wametusaidia kufanikisha zoezi hili kwa kuja kuwatembelea watoto hawa katika kituo chetu cha Faraja ambacho ni kituo kinachomilikiwa na TAG kitengo cha idara ya wanawake watumishi wa Kristo, yaani WWK. Kwa hiyo sisi kama watoto wa wachungaji wa Tanzania Assemblies of God Tanzania hii katika mkoa wa Tanga, tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha, na leo tumehitimisha kongamano letu kwa kula chakula pamoja na hawa watoto. Tumefurahi sana na watoto wachungaji wamebarikiwa kwa kufanya utumishi huu.
Na kituo hiki kiko hapa kwa makusudi hasa ya kutekeleza mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, mpango mkakati wa miaka 10. Katika maeneo makuu ya kutekeleza mpango ule, kuna eneo moja la kufikia jamii, kuonyesha upendo wa Kristo kwa jamii. Na katika kuonyesha upendo wa Kristo kwa jamii, tunaona ndio kikazaliwa maono ya hiki.
Kwa hiyo kituo hiki kiko wazi kwa mtu yoyote, kwa sababu ni shughuli za kijamii, na sio kwamba tunawachukua watoto ambao tu wameokoka labda wa TAG, ni watoto wa aina zote. Nimemsikia mtoto mmoja anaitwa Ebeneza, yule alikuwa Saidi, alikuwa ni Muislamu, lakini alipofika hapa mimi mwenyewe nikampa jina la Ebeneza, na sasa anaendelea vizuri na anampenda Mungu na ni mwimbaji mzuri sana.
Sababu mnapomsaidia mtoto au mnapomsaidia mtu ambaye yuko kwenye mazingira magumu, maana yake huyo mtu utamsaidia kujikwamua kutoka katika maisha ya chini na kwenda katika maisha ya juu. Kwa hiyo mimi niwapongeze wale wote ambao wameamua au wanaendelea kuwasaidia watu wengine. Wanafanya kitu cha kimungu na ni mpango wa Mungu halisi.
Na kitu cha pekee ambacho tulichokifurahia mahali hapa ni watoto wa hapa. Ni wachangamfu mno, wana furaha, wametufurahia sana. Nikipenda kualika watu wengine kufika mahali hapa kama Biblia ilivyotuagiza pia tuwajali yatima, na sisi tumefanya jambo hilo. Naomba na wengine atakayesikia ujumbe huu ni vyema sana kuja mahali hapa na kukaa na hawa watoto. Ni watoto ambao hawana wazazi, wakiona watu wengine wanafurahia sana kwa sababu sisi ni sehemu ya maisha yao.
Faraja sana kwao kutuona sisi kufika mahali hapa. Ni kitendo cha kuwajali, na tunamshukuru Mungu sisi kama PCF wa mkoa wa Tanga na uongozi wetu kupata wazo hili la kuja kutembelea kituo cha watoto.